Mambo ni aje, mambo ni vipi mwana SNS? Mimi naitwa Sadi TZ, nikwambie tu kwamba kwa siku ya leo kwenye new release tupo na goma jipya ambalo linafanya vizuri kabisa. Nazungumzia Mkaskazini, zimezungumziwa mbanga nyingi sana kutoka nyumbani Arusha, tukizungumzia Ngarne, ukija upande huku Kilimanjaro, ukija huku huku huku. So kuna vitu vingi sana kuhusiana na Mkaskazini. Rosa Ree ameamua kukusanya vyote na kuviweka pamoja, alafu amekuja na track. Hongera sana Rosa Ree, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Time nyingine SNS.
Yeah man.
Napenda sana energy yako, energy ambayo mtu anakuona nayo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye interview, kwenye ngoma zako, ndio ile ile anakuona nayo mnavyokutana moja kwa moja.
Yeah, nashukuru.
Na tukizungumzia energy ya namna kama hii, ni kitu mtu anakuwa nacho moja kwa moja. Tunaweza tukasema kwamba kuna namna imeshawahi kukujengea kitu cha tofauti, labda mtu akakuwaza tofauti ama ikakupa kitu au faida kubwa zaidi kutokana na namna ambavyo tuko na energy yako ambayo ni ile ile.
Of course, vyote hivyo ulivyovisema obviously vimetokea, na ni kwa sababu kila mtu ana opinion yake. Kwa hiyo ukikutana na mtu, mtu anaweza akawa na opinion positive au negative, inategemea na yeye alivyo. Kwa hiyo lakini mimi haijawahi kunibadilisha namna ambavyo watu wananiona. Whether ni nzuri nitapokea vitu ambavyo ni positive, whether nikiona kama sio positive criticism basi nitaziacha, nawaachia watu energy zao. Lakini yeah, mimi always yani niko real, niko very OG.
Ni namna ipi ambayo mtu alikuchukulia kutokana na namna ambavyo upo, kuanzia uzungumzaji, ucheshi wako, yani hiyo naturality yako ambayo uko nayo, alafu ikauka, yani mpaka sasa hivi unafikiria, yani ni kitu ambacho hakiondoki.
Sijui nisemeje kwa sababu ni watu wengi, so hakuna moment moja ambayo naweza nikataja nikasema kuna moment ile moja ambayo mtu alinifanyia hivi. Hamna moment ambayo naweza nikasema hivyo, lakini sometime unajua kuna namna mtu anaweza akakuona mitandaoni au nini, alafu aone, hivi wewe unajua kupika, hivi wewe unajua kusali, hivi wewe, wengine wanahisi hata hatuendi chooni. Kwa hiyo yani kiufupi ni kwamba na sisi pia ni watu, na pia niseme kwamba mimi ni mtu ambaye niko mstari wa mbele kuonyesha jamii kwamba mimi I am a person too. Ndio maana hata nikiwa sometime nina tatizo fulani, mtu nitaweka wazi kama niko tayari, ili niweze pia kusaidia jamii katika namna moja au nyingine, watu wasijione wako wenyewe katika vitu ambavyo wanapitia. So yeah, mi niko real.
Noma sana.
Yeah.
Tutazungumzia Mkaskazini kwa upande mkubwa sana, lakini pia tutazungumzia issue nyingine ambazo zinakuzunguka wewe kama maisha, kwa sababu pia kwenye bio yako ya Instagram umeweka pale teacher. Mwanzoni haikuwepo, lakini sasa hivi umeiongeza.
Yeah.
Kwa nini umeongeza Rosa Ree ni mwalimu?
Unajua kadri ninavyozidi kufanya sanaa ndo ninaelewa kwamba pale ambapo unasema nina followers kiasi fulani, wafuasi, watu ambao wanakutazama, wanatazama lifestyle yako, wanatazama mitazamo yako ya kimaisha, ni kitu ambacho kinawafunza watu kitu. Kwa hiyo nimefika sehemu ninafahamu hicho kitu, alafu pia nimechukua kama ni jukumu la kuweza kuacha alama ambayo ni njema katika jamii, alama ambayo ni positive, ni chanya na sio hasi katika jamii, ili hata nikiwa sipo duniani basi kuna kitu kitabaki ambacho kitaweza kuendelea kuishi ambacho ni positive katika jamii yangu. Kwa hiyo nime realize kwamba nimepewa hiyo jukumu kwa kutunukiwa hiyo kipaji na nafasi na Mwenyezi Mungu ambao niko naye kwenye maisha yangu.
Noma sana, kitu kikubwa sana. Mkaskazini hii imetubeba watu wengi sana. Kwa mfano kama mimi, kuna kipindi nilikuwa nasema, nichague sehemu moja kaskazini, nikisema mimi na represent, nilikuwa naona kama kuna sehemu nainyima haki, sijui umenielewa, kwa sababu ukiangalia kama mimi nimezaliwa Babati, nimekuwa Arusha, nimefanya kazi Kilimanjaro, alafu zote, na ukiangalia Kilimanjaro pia nilikuwa nimeenda nikiwa mtoto, nikarudi labda Arusha, yani nimezunguka hayo maeneo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo, Sema na mimi nimetokea Arusha kama watu wana
Wataona unazingua.
watu wana, huyu jamaa sema ni wa Arusha, wewe mbona wewe tunakujua ni wa Kilimanjaro, si ndio? Wewe tunakujua ni wa Babati labda Manyara, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa sababu ukiangalia maeneo kama yale kuna watu labda kama Mang'ati, si ndio?
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kutoka Babati kule Wamburu, si ndio?
Yes. Mm.
Ukija Arusha unapata Wamasai, Wameru, ukija Moshi ndo sisemi, sa Kilimanjaro pale Wachaga, ukija Mwanga Wapare, umeona ukienda Tanga huko sawa, si ndio?
Kabisa. Eh, kabisa. Eh.
Lakini kuna sasa mimi nikichagua sehemu moja hii
Kuna watu wanasema Tanga kama tuiachie pwani.
sasa unajua Tanga wale kijaga tu ukanda wa pwani wanajibeba zao.
Lakini wanaamsha zao. Ndio, kaskazini imejumlisha vyote hivyo, na ni kwa sababu ukikaa ukiangalia tuna tamaduni ambazo ziko very very unique. Na ukimwona mtu ukamwona tu huyu ametoka kaskazini, anajielewa, anajua jambo analofanya, goals, ana plans ambazo zimenyooka, lakini pia ni wachapakazi watu wa kaskazini. Ndio maana unasikiaga wale watu ambao wametoka ukanda ule ni ma hard worker, yani alafu ni magogeta na hawaogopi chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujivunia sana.
Oh yeah. So umeileta Mkaskazini ikatupa afadhali wengine bana, sasa hivi tumerahisisha jina.
Yeah.
Tunasema bana mimi ni Mkaskazini ili ni bebe zote, si ndio?
Yeah. Kabisa. Kabisa kabisa.
Wakati unaileta Mkaskazini before ya hapo ulikuwa unatumia ngoma yako Watatubu ambayo pia maadhi ni yale yale kingalelo nini tunaenda, si ndio?
Mm.
Yeah, challenge mingi pia nimeona TikTok zinaenda, ukiangalia pia reels zako za Instagram, kitu ambacho kilikuwa kinaondoka.
Ndio. Mm.
Baada ya hapo ukawa unaonyesha watu wa kaskazini wanavyozungumza lugha zao, mambo yao tofauti tofauti na vitu kama hivyo.
Mm.
Mwisho wa siku katuambia bana Mkaskazini hii hapa imeondoka.
Mm. Mm.
By the way, ukiangalia ipo trending na mapokezi yake ni makubwa.
Mm.
Natamani kupata ile picha siku hiyo, wewe ulikuwa unawaza nini, nini kilikuja mpaka kusema bana sasa mimi acha nishuke chini andike Mkaskazini?
Mkaskazini kiukweli haikuja kama idea ya ngoma kwangu. Ilikuja kama ni idea, kama wazo. Yaani kwamba nikikaa nikiangalia kaskazini tuna vitu vingi. Tuna mlima wa Kilimanjaro, tuna mlima Meru, tuna Maserengeti, Mangorongoro, Manyara, tuna Tanzanite, tuna Lake Duluti, sijui tuna, yani tuna vitu vingi ambavyo yani havihesabiki.
Vingi vingi.
Kuna juzi nimesema yani watu waandike vitu ambavyo vipo kaskazini. Ukiangalia ni amazing sana, waterfalls, it's beautiful. Kwa hiyo yani ukikaa ukitazama, nikakaa nikasema kwa kweli huku kwetu kuna mambo mengi mazuri.
No.
Ni jambo la kujivunia na kujisikia na kujitamba, kuongea hata dunia iweze kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo ndo maana nikasema okay, mi ni msanii, kitu ambacho naweza nikafanya labda naweza kuandika poetry au lakini kitu ambacho nimeamua ngoja niandike ngoma.
Yeah.
Lakini nilivyoandika ule wimbo nini, tukafanya pale Grandmasters, tukafanya na Malin pia akaweka kionjo chake nini, ikawa ni kitu kizuri. Baadaye tulikuwa tuna event za kifamilia, tukaenda zetu Kilimanjaro, tukaenda Marangu.
Oh yeah.
Tukiwa kule kuna anko wetu mmoja akatuambia, hivi unajua kwamba huku chifu wa huku wanamuita Mangi. Mangi alikuwa anataka atenge huku Chagani, yani tujitegemee.
Liwe taifa.
Nikasema mbona mimi nimeandika ngoma kuhusiana na hilo?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikasema yani ni jambo zuri, kumbe tunaendeleza.
Yeah.
Yani unaweza ukajikuta na mimi nimetoka kwenye hiyo root, yani roots zangu, kuna Mangi ambaye alitaka kufanya hicho hicho.
Oh yeah.
So yeah, ni jambo ambalo lilinijia kama wazo, lakini nikaliweka kwenye sanaa yangu ya muziki. Mwisho wa siku nikapata namna ya sisi kuweza kujivunia.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, benga nzuri kabisa inaendana na mazingira hayo. Unajua hata zile kichuo chuo kishule shule kishapigwa ngoma kama hizo, alafu ukianza kupiga vitu unajua aha, sehemu fulani, so kuna style, kuna vitu tofauti tofauti, so maybe represent kule.
Mm. Ndio.
Kule nimeona culture, nimeona maeneo tofauti tofauti Arusha, maeneo kule ambayo tunapiga rails nini zile kuendesha mapikipiki, nimepaona pia Morombo sehemu ya nyama, umeona style za kucheza, nimeona wanangu na burungu.
Kabisa. Mm. Ndio, ndio, yeah. Wazee wa Burungu, Kibazenga.
Kibazenga nini, so nimeona washikaji wadudu, umeona.
Yeah.
So nimeona culture tofauti tofauti. Kuna mjadala ambao umeibuka juzi kati hapa kuhusu asili.
Mm.
Namna ambavyo watoto wa kike wanaonekana, lakini pia kumekuwa na kama kamtoko fulani hivi cha mapikipiki nini, washikaji pia na bebe zao nini, vitu kibao. Sasa kuna mjadala ukaanzishwa, wengine wakasema kwamba ebane, watu wanavyoonekana hivi, labda watoto wa kike kuongea labda kukaza au kuonekana vile kwenye pikipiki wakiwa na washikaji nini, kwamba hii sio kwamba watu wote Chuga tuko hivi na nini, hizi ni culture kama za watu wachache. Kuna baadhi ya watu kama wanaona kama mbona hii imezidi, wanataka ipungue, lakini wengine wanasema hapana, hii ndio culture yetu na vitu kama hivyo. Na wewe ukiangalia umeimba hivyo hivyo Mkaskazini na kuna culture kama hizo, unapata picha gani?
Mimi kwanza kitu kimoja ambacho niseme, nikiona mwanamke amekaza, sababu mimi mwenyewe nimekaza.
Yeah.
Unajua, kwa hiyo nikiona mwanamke amekaza sioni kama ni kitu kibaya. That's one. Na nikiona mwanamke pia anaendesha burungu, sioni kama ni kitu kibaya. Au anaongea na lafudhi ambao watu hawajaizoea au lugha ambao watu hawajazoea za kimtaani, sioni kama ni kitu kibaya. Kitu kibaya kinakuja labda kwenye mihadarati, labda kwenye vitu ambavyo havimfanyi yani yule mtu, yani vinampeleka yule mtu sehemu ambao sio. Hiyo siwezi kusupport. Lakini kama mtu ana kipaji, mwanamke ameamua sasa hivi kushika burungu, sioni kama ni kitu ambacho ni kibaya, ni kitu cha kuendelea kukikuza na kukikuza katika namna ambayo ni chanya, ni positive.
Positive.
So for me naona watu, nikiangalia kaskazini naona kwamba kuna watu ambao wana sanaa ambazo ni za tofauti, wana ideas ambazo ni za tofauti, wanatamani kujitoa na kujionyesha kwa njia ambazo hazijazoeleka. Na ni kitu ambacho nakifurahia. Nikitazama nasema hawa ni vijana ambao wanahitaji muongozo, waongozwe katika namna ambazo ni njema, kwa sababu hata pale ambapo unapanda maua au unapanda mboga utakuta kuna magugu.
Yeah.
Kuna sometime inatokea unakuta wanajichanganya na vitu ambavyo sivyo, you know? Na vikitokea tusiwaambie waache zile kabisa, yani wewe acha kabisa, yani usiwahi kuendesha hiyo burungu, unajua, au usifanye hii kabisa.
Au msifanye hii mitoko hii.
Hiyo inakuwa hatuwaelekezi vizuri, lakini tuwaelekeze wafanye namna gani ambayo itawakuza katika maisha yao na kuwaendeleza na kuwakwamua kimaisha. So for me nawaona vijana ambao wanakuwa katika mazingira ambao wanahitaji mwelekeo mzuri, wanahitaji kuelekezwa namna nzuri ya kufanya sanaa zao ili zisionekane kama ni za kihuni, zisionekane kama ni mbaya, kwa sababu hata sisi tulivyoanza mziki, mimi tulikuwa tunaambiwa kwamba mziki ni uhuni, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Ila sasa hivi tumeaminisha wazazi wetu kwamba nikienda pale nani, nikivaa kope sio uhuni, umeelewa? Nikipiga lipstick nyeusi sio uhuni, ni brand yangu, umeelewa?
Sio.
Ni ideas zangu ambazo ziko tofauti, lakini mimi ni mtu ambaye nikikaa hapa tunaweza tukafanya biashara, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Na sanaa yangu nimesha present kama ni biashara. So hata hawa vijana wanatakiwa kuongozwa katika namna ambayo ni ya kuwa present kibiashara. Ukiona dem, wewe unawaza unaona dem anaendesha burungu, wewe unajua ni noma sana, eh?
Rungu. Inako sana sana
Yeah, na ni watu ambao wanaweza hata wakapata madili ya kwenye mamovie huko, ma Netflix, mawapi, unajua, kwa sababu wanaonekana wako unique.
kabisa.
So mimi na support sanaa ambazo zinaletwa na hawa vijana, lakini pia nawasihi tuzifanye katika njia ambazo ni njema na ni positive ili ziweze kutukwamua hata kimaisha. Yaani ukiona kitu kinakupeleka kushoto, usiende huko. Ukiona kinakupeleka kwenye sijui mihadarati, sijui kwenye nini, tukae humu kwenye mstari, tufanye proper.
Usiende. No. No, napenda kwa sababu kuna mtu akikutana labda na mtu kutoka kaskazini, ukiongea tu anakuambia wewe umetokea kaskazini, na maana hapo hatujaanza kuongea bana ile machule laana, na sisi pia tunajua kwamba huu ni muda wa kuongea kinamna hii, kuna muda wa kuongea serious.
Yeah.
Sasa kuna watu ambao tayari wameshaivaa hiyo. Kuna mtoto mmoja wa kike alikuwa anaujua wakati amempoteza mtu wake wa karibu, akawa anasema Yule chali ametuachia machule ile laana kwa sababu unajua, so kuna lugha kama hizo, so ni vitu ambavyo umevizungumza, ina maana tunaweza tukaviona, tukavipenda, tukavibeba, tukavitumia na
Yeah, ndio hivyo lugha zinakuwa zinatoholewa, unakuta yani kuna lugha ambayo inatumika mtaani. Inaweza ikabaki hapo mtaani alafu baadaye ukasikia zimeingia kwenye makamusi huko. Unajua it's not a bad thing kama mtu ameamua kutumia lugha yake, as long as sio lugha ambayo ni mbaya au ni ya kutukana au ni, unajua, at the end of the day tuwape freedom ya creativity, kwa sababu ni vijana ambao wako very creative, yani wanavyofanya zile rally zile nani, yani so it's beautiful, alafu wana upamoja, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo huo upamoja hatuwezi tukawaambia sasa acheni, unajua, tuwape, tuwaonyeshe namna au tuwaonyeshe njia ya, tuwape na platforms za kuweza kuwakuza zaidi katika sanaa ambazo ni positive.
Yeah. Acheni. Oh yeah. Yes, zungumza vizuri bana. Mkaskazini na identity na vitu vingi sana. By the way, mtu akienda kuifuatilia kwenye akaunti yako ya YouTube, Instagram na vile ambavyo unashare kwenye digital platform mbalimbali ataona vitu vingi sana.
Yeah.
Ulitupa taarifa kuhusiana na YouTube account yako, ilikuwa imepata changamoto kwanza ya kuingizia fedha, nilisikitika sana.
Ndio.
Madude yote haya tunayasupport, kumbe haingizi mpunga kwa Yeah, nazungumzia account ya Rosa Ree, alafu ukatengeneza nyingine It's Rosa Ree.
Yeah. Miaka, miaka, yani. Yeah.
Ile ukaweka ngoma kule kama Alkebulani, uliweka ngoma ukiwa na Disaster, sauti za maskini, ngoma zikaenda, tukapata pale subscribers kama 10,000 na lakini kibao kipya Mkaskazini umekiweka kwenye account ambayo ulisema ina changamoto.
Ndio, ndio. Za maskini, yeah. Yeah. Nimekiweka kule.
Nini kimetokea katikati?
Yeah.
Labda mambo yamekaa sawa, fedha zetu tunazipata?
Pale nilipopata akaunti mpya nikahamisha kitu kinaitwa OAC kwenye YouTube, Official Artist Account. Nikaihamisha, nikaifanya ile mpya ndio iwe Official Artist Account.
Official.
So ikawa inasoma pale namba, naona kabisa kuna hela zinaingia na nini, lakini bado sijaweza kuzikamata. Umeelewa? Kwa hiyo si unajua kuna kuaga kuna hizo nani, kwanza lazima usubiri. Kwa hiyo nikawa naona zinaingia na nini, okay. Walivyo notice kwamba ile official artist account nimeiondoa ile nikaiweka hii, wakajua ziko related.
Right.
Wakaipiga strike na hiyo.
Bana.
Kwa hiyo walivyoipiga strike nikawa confused. Yani saa nyingine yani watu wanaulizaga, mbona umenyamaza? Mbona hutoi ngoma? Kumbe kuna vitu vya kiufundi vinaendelea, tunajaribu kuvifix.
Vinaendelea.
Lakini sio hiyo sababu tu, na sababu zangu nyingine. Ila pia na hiyo ni mojawapo. Ila nikazungumza na my distributor. Na nilivyoongea na distributor wangu, basi ikabidi nimruhusu yeye ndo achukue mapato yote. Kwa hiyo sasa hivi distributor wangu ndo anakusanya mapato. Yeah, na tunaendelea, ndo maana nimeweza kuweka ile account ya zamani, nimeendelea kuifanyia kazi. So tulisolve hivyo.
So distributor ambaye ulikuwa unafanya naye kazi mwanzoni ndo yule yule mlikaa chini bana
Hapana.
mwingine sasa.
Okay, kilichotokea, labda nianze mwanzoni. Kilichotokea kwenye account yangu ya YouTube, ilikuwa ni account tofauti na yangu, kwa sababu nilikuwa kwenye label. Kwa hiyo nilikuwa si, yani kipindi hicho nilikuwa sijui mambo ya YouTube nini. Kwa hiyo label ndio ilikuwa ina handle YouTube, yes.
The industry sasa.
Kwa hiyo after nilivyotoka sasa kwenye label, nikawa niko na meneja wangu John. John alikuwa na YouTube tayari, ambao ndio hiyo akawa ananiambia okay, hii YouTube ipo hapa lakini siitumii, itumie, umeona. Kwa alivyonipa ile YouTube account ndo tukaendelea sasa, tukaiita Rosa Ree, tukabadilisha hivyo, kwa sababu kuna kuaga kuna zile ili uweze
Yeah. Kugenerate pesa na nini, ufikishe subscribers 1000 sijui nini.
lazima uwe na sasa ile account ya John ilikuwa imeshafikisha na nini, akaona atanirahisishia, kwa hiyo akanipa ile. Sikumbuki ilikuwa na subscribers wangapi, ilikuwa na wachache lakini. So after that alivyonipa ile, tukaendelea, nikawa naingizaga hela nini hivyo.
Unaona fresh pesa yako.
Baadaye sasa nikawa yani vitu vikawa vinalia huko. Nikatafutwa na hao madistributor. Distributor alivyonitafuta, nikaweka sasa distributor ndo akaweka nani zake za kupokea mapato.
Alivyoweka ile, ikawa kuna kitu kinaitwa Google AdSense account, ikawa haitumiki kwa sababu natumia distributor kuingiza fedha.
Yeah.
Sawa? John akampa mtu mwingine ile AdSense account.
Account. Yeah.
Alivyompa mtu mwingine ile AdSense account, yule mtu akaenda akaviolate policies za YouTube. Alivyo violate, kumbuka ilikuwa linked na account yangu.
Yeah.
Ndio ilikuwa account yangu, ndio ilikuwa the ina nani ina operate pale.
Ina operate pale.
Kwa hiyo kwa sababu account yangu ilikuwa linked na account yangu pia ikapigwa strike. Mimi nikawa sijui kwa sababu si nimeungwa huku kwenye nani kwa madistributor.
Kwa distributor.
Kwa hiyo mimi nikawa napeta tu. Distributor tulivyo part ways, na mimi nikasema mimi sasa hivi sitaki mambo ya madistributor, nataka niingize hela mwenyewe sijui.
Mimi.
John akaniambia yule jamaa aliviolate. Kwa hiyo ime strike account yako. Kwa hiyo nikaendelea kukaa na account ambayo haingizi fedha.
Fedha.
Kwa hiyo sasa hivi imenibidi sasa ninyenyekee nirudi kwa distributor.
Kwa distributors.
Japokuwa inanikata hata kwenye vitu vingine ambavyo sio vya kimziki. Nikiamua kupost labda poetry au nikiamua kupost chochote kingine, siwezi kuingiza hela yangu yani mwenyewe bila yule distributor. Kwa hiyo yani distributor ni kama nimempa rights za kila
Kitu ina maana akisha kuja na mzigo ndo kama vile uone hichi kinagawanyika hivi kina
wakati mkataba wetu ni wa mziki. Umeelewa? So normally inakuwaga kama mkataba wenu ni wa mziki, anabaki kwenye mziki.
mziki ina deal.
Kama una ile nani Google AdSense yako, ukipost kitu kingine, kama umeamua kwenda sijui nchi za nje nini nini, umetembea huko ukaposti ikapata ma views ikaingiza hela, ukiposti kama una Google AdSense yako intact, you get hiyo extra money ambayo haihusiani na.
Na wewe
Kwa hiyo sasa ndio hivyo imenibidi
urudi bana distributor mzigo huu hapa twende.
umeona yani najiona sasa
Lakini way forward sasa, hujawahi kufanya labda kitu kwa cheki YouTube, kuna zile kuandika?
nimewacheki sana. Yaani ningekwambia ni more than 4 years. Kwa sababu mwanangu ana je, yako 4 ni longer than 4 years.
Yes.
Kwa hiyo it means kwamba it's okay. Hata hivyo makato ndio yale ni mapasenti fulani. So at the end of the day, as long as kitu kinaingia ni bora kuliko kapo.
Lakini tusiache kufuatilia, siku moja tupate yale mavitu yetu.
Yes.
Ongera sana. Wakati tunazungumza hapa ulizungumzia masuala ya the industry ulipotoka, baadaye ukaja ukawa mwenyewe. Watu walipenda sana. Kuna picha ulionekana wewe na Nahreel.
Yeah.
Ilikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka huu.
Kama miaka 2. Ehe.
Tuseme miaka ambayo tuseme ya karibuni, tofauti na ulivyotoka.
Miaka 2. Tofauti na zamani, ndio.
Tofauti na zamani.
Yeah.
Comment za ngoma ngoma pale, wewe na Aika na Nahreel, unajua sasa hivi hatuwaiti tena na Vikenzo, Aika na Nahreel, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ehe, lakini pia wewe na Nahreel zilikuwa pale ngoma ngoma ngoma. So comment kama zile ulivyozipata wewe na brother mkubwa pia, tutegemee labda kazi baina ya kwako na Nahreel ama baina yako na Aika na Nahreel labda siku za karibuni na project kama vile nyuma.
Yeah. Yeah. Yaani umeongea kitu ambacho natamani kukifanya, yaani nimekuwa nikiplan kukifanya. Kwa hiyo sitasema mengi kwa sababu vingine yani tuviachie kwenye surprises, si ndio? Lakini yeah, natamani na mimi pia kuweza kufanya kibao na Nahreel na hata Aika na Nahreel, tukiweza kufanya the project as sio kama Nahreel tu kama producer, lakini pia kama artist tu. So yeah, ni kitu ambacho nimekiwaza sana, na ukitazama kama sasa hivi nimefika 10 years kwenye game, najiuliza yani tangia kile kibao cha kwanza tumepiga one time for the ni miaka 10 iliyopita, unajua.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo naona ni kitu ambacho ni kiko karibu na moyo wangu, yani kuweza kukifanya.
Oh yeah. Miaka 10 kwenye game, tukizungumzia the industry ndo wamekuleta kwenye game tu, yani kuna namna tunaona kila mtu unajua kuna ile miaka 10 ya fulani lazima kuna watu fulani hao hapa wameshika atakuwepo Aika na Nahreel, lakini hamna ukaribu kama ile, yani ile najua kila mtu anakuwa na mishemishe zake, lakini kuna kipindi maneno aliingiingia hapa, si ndio? Lakini still tulipokuja kuona ile picha ikawa ni kitu kizuri. So tunaweza tukaambia mashabiki labda ukaribu wa kwanza Rosa Ree na Aika au Rosa Ree na Nahreel uko vizuri na mambo safi tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakifikiri nyuma?
Watu wanafikiriaga vitu vyao jamani. Yaani watu wanakuaga wana plan zao sana kwenye akili zao, alafu wanajijazia jazia vitu. Kwa hiyo lakini ya tuko vizuri, tuko good kabisa. Ndio maana hata mmeweza kuona zile picha. Kwa hiyo kama ni kuwa good, we're good kabisa. Na ndio maana hata mimi natazamia very soon kwamba nitatimba pale the industry nikatoa kibao kimoja au viwili au vitatu, you never know.
Kimoja pale.
So yeah, I'm hopeful, yeah.
Yeah. Napenda sasa hivi ukiwa unataka kukumbuka kitu chako unamuhusisha mtoto hivi, ile ni miaka mingapi bana? Sasa hivi ana miaka 4.
Hey!
Unajua? So kwa sababu uko mama hood ile, sasa kuna mtoto kuna nini. Nilipenda siku moja mimi nafuatiliaga vile vitu naviweka na nini pia, kwa sababu pia unashare vitu vingi sana tofauti na muziki, maisha pia. Nikiona umeshare pale mtoto anacheza na bibi yake, umeshare ndugu zako na nini.
Yeah.
Kuna siku moja ulishare Instagram, kijana yuko anapika, anasafisha, ukawa umeandika pale dear future daughter in law, kwamba anayekuja baadaye mkwe wako ajue kwamba kijana anapika, anafanya usafi, anaweza kujiweka clean, anaweza kufanyaje na vitu kama hivyo.
Ajue. Yeah.
Nikapata picha ya mama ambaye ameshamfundisha vitu vingi sana, mtoto wake akitaka awe kwenye namna ya tofauti. Tukija kwenye upande wa Rosa kama mama, cha kwanza tuzungumzie ni kitu gani ambacho au ni namna gani unatamani mtoto wako awe. Ndio maana kuna vile vitu unavishare pia wazazi wengine waone.
Mimi kitu ambacho naweza nikasema kuhusiana na watoto au mtoto wangu, kitu ambacho nimejifunza kwanza ni hiyo ni process ambayo ni ina alama kubwa sana kwenye maisha yangu.
Yeah.
Imenibadilisha na kunikuza katika namna ambazo ni nyingi nzuri sana. Lakini pia watoto wanakujaga wakiwa wako, it's like a blank canvas. Blank, sio black, blank canvas.
Blank.
Yaani ni kama unajua ile nani wanayochora wachoraji, ile iko open, haijachorewa. You know, wako safi, wako clean, wako clear. Kwa hiyo ni wewe ni kitu gani utachora pale, au ni jambo gani utaweka paintbrush yako ukachora kitu gani ambacho kitaweza kuminfluence huyo mtoto aturn out kuwa mtu mzima katika jamii, mtu wa aina gani, you know? So for me hicho ni kitu ambacho namshukuru Mungu alinipa hekima ya kuweza kukiona mwanzoni kabisa. Na nilivyokuwa nakaribia kujifungua, nilisema yani lazima nijiangalie mimi mwenyewe, nijue kwamba vitu ambavyo vitakuwa ndani yangu nitaishia kuviweka ndani ya mwanangu. Kwa hiyo nikajitathmini katika namna nyingi sana na kusema kwamba okay, nataka njia gani, you know?
Oh yeah.
Kwa hiyo for me, mi mwanangu najua nimepewa nafasi na Mwenyezi Mungu ya kuweza kumuongoza katika njia ambayo ni njema. Na sometime inanitisha, inanishtua kwa sababu ni mwanadamu na yeye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo natamani kumuongoza katika njia ambayo ni sahihi. Ila at the same time nasema kwamba sitaki kumweka kama, unajua tunasemaga mzazi ukishapata mtoto unasema unajua mimi mtoto wangu, mimi mwenyewe najikuta yani of course, lakini sio wako, ni wa Mungu. Wewe umepewa tu nafasi ya kuweza kumuongoza.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana akifika umri fulani ataondoka kwenye nyumba yako na atafanya maamuzi yake. Kwa hiyo na wewe unajiuliza atafanya maamuzi ya aina gani, kwa sababu hayo maamuzi yata reflect namna ulivyomlea. So for me najitahidi sana mimi kwanza niishi hayo maisha ambayo natamani kumuongoza mtoto wangu aishi, kwa sababu watoto hawasikilizi maneno ambayo unasema, wanafuata mkondo wa unachofanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza mimi ndio nilijiangalia nikasema nataka nifuate njia ipi, alafu sasa namwangalia mwanangu namuelekeza, okay, now we need to, when we are eating we sit at the table, when we are at the table you don't talk, unajua you use your mouth to eat not to talk.
Yeah. To eat. Talk.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo lakini ndio vinaungana kuja kuwa vitu vikubwa.
Anajua kabisa nikikaa mezani nakula mezani, nikimaliza nachukua sahani yangu nanyanyua napeleka pale. Anajua kuosha vyombo, anajua kupika, anajua, unajua. Kwa hiyo kuna vitu yes namuongoza na kuwa naye, kama mapishi pia anapenda sana je kupika, lakini nakuwa naye pale ili asiumie, kuna moto, kuna visu, kuna vitu vingi. Kwa hiyo nakuwa naye pale close, lakini pia na nurture kile kitu ambacho kiko tayari kiko ndani yake.
Oh yeah. Umezungumza namna nzuri sana. Unajua ulivyoandika pale mwalimu, kweli kwenye ualimu, mimi nimesoma ualimu pia professional, kuna vitu vingine tunasema mtoto ni tabula rasa, kama nitakuwa niko sasa, yani mwalimu anaweza kuchora anachokitaka, so mzazi anaweza akachora anafanyaje anachokitaka kwa mtoto.
Yeah, okay. Okay. Uh-huh. Yes.
Kuna notion ya single mother kwenye uleaji.
Okay.
Kwa mfano mimi hapa, mimi nimelelewa na single mother, kwa hiyo mimi na
Aha. Ndio maana unajielewa.
kwa hiyo mimi najua kwamba kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, alafu kuna muda alikuwa na act kama father, umeona kuna
Yeah. Ndio, inabidi ya play part zote.
Kwa hiyo lakini kuna notion fulani kwamba bana, mimi huwa naweza nikawa mimi huwa nazizungumza kivyangu, lakini najua kuna artist, kuna watu wakubwa tu ambao wamekwambia bana, mimi nimelelewa na single mother, so sijui umeelewa.
Yeah.
Wako wengi, kwa mfano kina Fidi, kina nani, lakini unakutana na mtu anazungumza vibaya malezi ya mzazi mmoja. Sasa mama, umeshakutana na notions, mtoto ataharibika, atafanyaje na nini. So wewe pia unapitia situation kama hiyo, na nini cha kumwambia mtu ambaye anawaza hivyo?
Nakusanya mawazo yangu. Of course nafahamu kuhusiana na hizo notion, na watu wanakuaga wana opinion zao kuhusiana na vitu, lakini ukiangalia akina mama wanabebeshwa mizigo sana, especially saa nyingine mizigo ya akina baba, you know? Unamkuta mama alikuwa yeye hajategemea kuwa single mother, ila ameishia kuwa single mother. Mimi nikiposti mtoto wangu naulizwa baba yake vipi? Sasa mimi unaniuliza kuhusiana na mtu mzima, umeelewa, ambaye ameamua amefanya maamuzi yake kutokuwepo. So hizo notions zipo, lakini niwakumbushe tu watu kwamba a single parent kazi ambayo anafanya ni ngumu sana. Unaona, na sio kazi ambayo ni rahisi, ni kazi ambayo ndio kubwa kuliko zote chini ya jua. Hamna kazi ambayo ni kubwa kama kulea. Yaani hiyo ndio the biggest job ambayo iko chini ya jua.
Hasa akiwa mzazi mmoja sasa.
Kwa hasa akiwa mzazi mmoja, kwa sababu una imagine wewe ukiambiwa nyanyua hii meza mwenyewe, you know? Lakini tukinyanyua wengi inakuwa ni inarahisisha.
Nzuri.
Na ndio maana hata mfumo wa Mwenyezi Mungu umesema kwamba wazazi wawe wawili. Yaani ndio mwongozo huo. Kwa hiyo yani ukimkuta mtu anafanya mwenyewe, tusiwaponde akina mama ambao wanafanya wenyewe, tuwape nguvu, tuwape heshima, kwa sababu sio rahisi, lakini kwa sababu pia tayari mwenzake amemwangusha. Sasa jamii ikimwangusha pia inakuwaje, you know? So at the end of the day, haimaanishi kama eti huyo mtoto akilelewa na mama peke yake, you know?
Yeah.
Kuna studies, yani kuna watu wengi sana ambao wamelelewa na single mothers na wanakuja kuwa watu amazing sana. Yani mimi nikwambie 99% ya watu watoto wanaolelewa na akina mama single mothers ambao wamenyooka, yani lazima wanakuja kuwa watu sana. Kwa sababu kwanza yani unakuta yule mama anapambana, yani mtoto ni mama cha kwanza. Yani baba unaweza ukasema leo sijui demo amekwambia ni mjamzito, unaweza ukaamua ukasema sio wa kwangu, ukaamua na ukaondoka, si ndio?
Yeah.
Lakini yule demo atamwambia nani sio wa kwangu, yupo ndani yako. Yani imekuvaa, yani hiyo ni yako.
Hiyo ni yake kabisa.
Umeona? Kwa hiyo yani tuwape moyo akina mama ambao ni single mothers, tusiwaponde, tusiwaachilie, jamii siwaachilie, iwasupport, kwa sababu tayari wenzao either wameondoka au wengine pia wamefariki. You never know, kuna sababu nyingi za kwa nini mama anaweza akawa single mother. Na tusi generalize mambo kwa sababu watu hawafanani. Mi namna ambavyo namlea mwanangu sio namna ambavyo mtu mwingine atamlea mwanae.
Mtu mwingine
So tusiweke mambo general. Kuna watu ambao wamelelewa na wazazi wote.
Na bado yani wameenda hapo hawana maisha. Kwa hiyo tusiweke mambo kijenero sana, tuwape watu nafasi ya kufanya lililo jema, kwa sababu yule mama amebaki hapo na yuko na mwanae na amefanya ambalo anatakiwa kufanya pamoja na yale ambayo sio majukumu yake. So respect to all single mothers.
Oh yeah. Umekuwa ukinyoka straight sana na nilipenda kwa sababu kuna kipindi ulishapitia changamoto fulani ukasema namna ambavyo ulipona.
Yeah.
Umeona eh? Ni kitu kigumu sana, watu wengi huwa hawasemi, mtu anatokomea afu anakuja anatokezea. Kazungumzia namna ambavyo ulipona, namna ambavyo maisha yako yapo sasa hivi na mtoto na nini, na hata mwanzoni ulikuwa ukimficha mtoto mpaka ulipokuja kumuonyesha, na maana wewe ulikuwa umeridhia na kila kitu.
Yeah.
So hapo unazungumzia namna ambavyo unamshape kijana kuwa kwenye namna nzuri na vitu kama hivyo. Tunajua mazingira kama haya sometimes pia yanatengeneza distance ya mtoto na baba na vitu kama hivyo. Kwako unaruhusu hiyo ama kuna namna pia unatengeneza mazingira ya wao kwa karibu?
Mimi mazingira sio nafasi yangu kutengeneza mazingira ya mwenzangu kufanya jukumu lake. Ni nafasi yake ya kutengeneza mazingira kuwa karibu na mtoto. Kwa sababu mimi na mwenzangu hatuko pamoja.
Oh, yeah.
Kwa hiyo aliyekuwa na jukumu ya yani majukumu ni mawili. Yani jukumu langu ni kuwa mama na la kwake ni kuwa baba. The only thing ambayo inatukutanisha ni yule mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitakaa nitafanya majukumu yangu kwa mtoto wangu. Yeye akiamua kufanya it's alright.
It's okay.
Ila pia akikosa kuamua sitamkumbusha. Kwa sababu mtoto wangu hakosi hata akosi kitu kabisa.
Hata kitu kimoja.
Yaani kabisa, tena ana upendo mwingi umemzunguka. Lakini mwenzangu akiamua, yeye ndo anakosa. Kwa sababu yeye ndo anakosa kuwa na ile nafasi ambayo tayari Mwenyezi Mungu amempa.
Amempa.
So mimi sio mtu ambaye na simzui, sikai, yani sisimami, yani ile sikuruhusu Lakini yeye kama yeye ndo ameamua kukaa mbali.
Ruhusu yeye.
Wala na nyamaza kimya, simu yangu haoni, kwa sababu hakuna kitu ambacho mtoto wangu anakosa. Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Amejalia.
Ni mwema.
Lakini mawasiliano fresh.
Sasa mimi siwezi kunyanyua simu nikampigia mtu.
Mwenyezi.
Nielewe mimi. Sadi, wewe ukiamua kutokuwa rafiki yangu, siwezi kukuforce.
Yeah.
Umeelewa? Kaa mbali kama hivyo ndo unavyotaka. Au ukiamua kukaa karibu, utakaa karibu kwa sababu hivyo ndo ulivyoamua.
Utakaa.
Sisi ni watu wazima. We don't need ku back and forth.
Yeah. So kwa elimu ambayo ulitoa ulivyozungumza, yeye ni mtu wa karibu lakini Baba J.
Nani? Sijaelewa hiyo swali.
Yaani unajua kwa sababu pia upendi kushare vile. Yaani nasema hivi kwa sababu tulivyozungumza, unajua kuna kitu huwa kinazungumzwa kwamba kwa mfano kama mimi nilivyokuwa, wanasema kuna mazingira ambayo mama anaweza kunipandikiza mimi nikamchukia mzee, si ndio? Umenielewa eh? Umesema wewe utengenezi vitu kama hivyo wala huwezi kuzuia. So yeye mwenyewe yani ukasema yeye akitaka na vitu kama hivyo. So yeye lakini anaonyesha cooperative na vitu kama hivyo.
Hapana. Na niwaambie tu kina baba, mama watengenezagi mazingira ya nyinyi kuchukiwa. Mnachukiwa kwa sababu ya matendo yenu wenyewe. Yaani ukiona mtoto anamchukia baba yake ni kwa sababu baba yake hakuna kitu ambacho, yani vitu ambavyo anavifanya haviendi sambamba na kumuonyesha yule mtoto upendo. Siwezi kuongelea wote. Of course kuna asilimia ya kina mama ambao wengine wamefyatu kwa sababu ya position ambazo walizokuwa nazo. You never know.
Yeah.
Kwa hiyo lakini most of the time yule mtoto ni mtu. Wewe unafikiri Jay sio mtu? Ana akili zake, anaona.
Ni mtu.
Unaelewa? Mimi tangia Jay anakuwa namuonyesha huyu ndo babako, anaitwa fulani.
Bako.
Sasa hivi amefika, so where is my dad? Unajua? Na mimi namwambia, kwa hiyo at the end of the day lakini atajiuliza na yeye akikaa. Saa nyingine unajua Jay anaweza akakaa akaniuliza, so mom, sijaelewa kitu moja mbili tatu. Ina maana huyu ni mtoto, ni mtu ana fikra zake mwenyewe. Sio mimi nitakuwa nimemwekea. Yeye ndo amekaa akasoma situation akaniambia, why are the chairs 3 and not 4? Unajua why sisi tuko wanne alafu viti viko vitatu, you know, for example. So it means hata anavyoendelea kukua akiona upande huu haupo, Na upande huu upo always. Atajiuliza maswali and then maswali mengine hata mimi nikijaribu kumjibu nitashindwa, nitakosa jibu.
Na ni kweli ameshawahi kukuuliza kuhusu?
Yeah, shai kuniuliza ndio, of course.
Yeah.
Kwa sababu akikaa akiangalia watoto wa dadangu wanaona, ah yes, I see, wanamuita daddy, unaona hivyo.
Baba.
Kwa hiyo na yeye anamuita yule anko yake, anamuita daddy. Kwa sababu you know?
Yeah.
So yeah, at the end of the day ni kwamba yani ni muhimu akina baba wakifanya wakiplay part zao.
Na.
Na mimi ninavyomlea mtoto wangu, namlea kuja kuwa mwanaume ambaye ataweza kusimamia majukumu yake. Na sio tu kifamilia, hata kijamii, hata kwenye maisha yake yeye mwenyewe.
Yeah, that.
Asiwe mtu wa kusukuma. Unajua, anajua kabisa mimi nina jukumu moja, nitafanya hivi, natakiwa hivi, nisimame kama baba, nisimame kama mume, nisimame kama rafiki, nisimame kama, you know, nisimame kama mtoto kwa mama yangu, nisimame kama kwenye jamii, cheo ambacho atakuwa nacho asimame kwenye hiyo cheo, hicho cheo.
Ndio. Yeah.
So hivyo ndo namna ambavyo namlea mwanangu, na kukaa karibu na Mungu pia.
Congratulations.
Kukaa karibu na Mungu na kujua kwamba kila kitu ambacho unakifanya lazima source yako ya nguvu, chanzo chako cha nguvu iwe Mwenyezi Mungu.
Iwe Mungu. Hongera, nimeona hiyo hata kwenye ile video naambia kwamba bana, dear future daughter in law, utakuwa unashikwa mkono hata kuficha hata kufanyaje.
Of course, yes.
So vitu kama hivyo kupandikiza ni vitu vizuri, lakini akikuulizaga hivyo huumii.
Mimi naomba next question.
Yeah.
Nishajieleza vya kutosha kuhusiana na watu.
Sawa. Okay, nitoke huko na nikopo swali la mwisho kwa upande huo hapo, na nashukuru, napenda kwa sababu wewe unatoa elimu. Ningekuacha hivi hivi kwenye kitu kama hicho, kuna watu wengi wanapitia situation kama hizo.
Yeah.
By the way, hongera sana. Mimi nije kwenye upande mwingine, tukizungumzia Blueprint, tukizungumzia Alkebulan, tukizungumzia I'm Not Sorry, kuna track zako ambazo zimebeba Uafrika, zimebeba kujiamini, zimebeba, niseme zimebeba uzalendo wa hali ya nguvu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikimzungumzia Rosa Ree namzungumzia artist ambaye ukitaka ngoma za uwe sijui unataka ngoma benga nazo, unataka za nini za namna yote.
Yeah.
So ukibadilikaga ukiwa kwenye huo upande, ni upande ambao wewe unanigusa sana. So kwenye hizi ngoma nikiwa nazisikiliza, kuna kiongozi fulani ambaye namuona. Ushafikiria kuwa kiongozi labda maybe siku moja uje ugombee huko li ubunge li nini?
Mi siasa sijawahi kuipenda. Lakini uongozi unanitafuta kwa mbinde.
Uongozi unakutafuta kwa mbinde. Unaenda wapi?
Yaani sijui ndio hiyo wanasema kwamba Mange amerudi ndani yangu, sielewi.
Yeah.
Lakini kuna mtu aliniambia, "He, kumbe ulikuwa hujapanga kweli kufanya hiyo nyimbo ukiwa unajua hiyo historia. Basi itakuwa umefanya reincarnation kwamba Mange karudi ndani yako." Sasa mi nashangaa, mimi sijawahi kupenda, hata nikiwa nakuwa sijawahi kusema kwamba oh, who do you want to become? I want to be a president. Sijawahi. Lakini najikuta tu kwamba uongozi unanifuata mimi, na sio kitu ambacho naweza nikakikataa. Kama Mwenyezi Mungu amenipa hiyo karama, amenipa hiyo nafasi, nashukuru, nasema asante, lakini pia nachukua jukumu. Najua ni jukumu kubwa, uongozi ni jukumu kubwa sana. Na nadhani pia watu wanaona hicho kitu, wanaona kama naweza nikawa represent vizuri, kwa sababu mi ni mtu ambaye nimenyooka. Mi ni mtu ambaye naongea ukweli. Na mtu siku zote ambaye, yani mtu ambaye ni mkweli ni mpenzi wa Mungu.
Yeah.
Na Mungu anaweza akakuchagua hata usipojichagua mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu akinichagua, nashukuru. Na nitavaa jukumu, kwa sababu sasa nitafanyaje? Nitakuwa namkosea Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo lakini siwezi nikajikuta eti naumiza kichwa na jistress ili niwe sijui mbunge wapi. Siwezi kujistress.
Ikitokea watu wakaja
Yaani ikitokea itanifuata hapa hapa.
unajua kuna ile kwamba tunamfuata Rosa Ree tumchukulie fomu, hujazionaga zile wamenichukulia fomu nini haya?
Nazijua yani ikitokea, yani nikasikia sijui kuna kitu gani, kuna sehemu fulani, yani ikitokea itanikuta hapa. Sitajipush na kujiforce, kwa sababu kuna watu wengine wanaforce alafu unakuta sio mtu sahihi kwa ajili ya kuongoza watu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi nasubiria muda wa Mungu, na pia nina imani kwamba kama ni yangu, kama ni nafasi ambayo nimechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kupewa hiyo nafasi, ewala.
Yeah, well, okay.
If not,
Vipi kuhusu foundation? Kwa sababu umekuwa ukizungumza vitu vingi kuhusu Afrika, na kama li foundation fulani hivi linalohusiana na masuala ya asili nini na nini.
Oh, unataka exclusive. Hivi karibuni nina safari ya kuenda kimasomo Brazil, ambayo naenda kusoma mambo hayo hayo ya uongozi.
Okay.
Na ni kitu ambacho kimenijia kama hivyo nilivyosema, sikukitafuta, kimenijia chenyewe.
Yeah. Yeah, kimekuja.
Kwa hiyo nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ananiongoza mwenyewe, na I pray kwamba kuna vitu vingi ambavyo nitafunguka nikienda huko kwa ajili ya kusoma. Na ni ajabu kwamba ni kitu ambacho nilikuwa sijapanga, lakini ndio hivyo, nina mwelekeo huo.
Kimekuja.
Kwa hiyo ndio kuna kitu ambacho kinakuja ambacho mimi mwenyewe ni surprise kwangu.
Kinakuja.
Kwa hiyo siwezi kuexplain ni namna gani ita unfold au Rosa Ree una mipango kwa ajili, unafanya hivyo kwa sababu una mipango.
Yeah.
Sina mpango wowote, niwaambie ukweli. Mpango anao Mungu. Na ndio maana blueprint yenyewe anao Mungu.
Oh yeah.
Mimi sijui chochote.
Yeah. Hujui chochote sasa.
Although najua kwamba nitapanda ndege, nitaenda zangu Brazil kusoma na ninasoma mambo ya uongozi.
Yeah. Uongozi. Yeah, safi sana.
Yes.
Kwa nini Brazil?
Yeah. Imenichagua hivyo hivyo. Yaani mimi sijui ninavyokuambia sina mpango wowote, ni kwamba sijui chochote. Yaani ninaelekea tu, lakini ninajua kwamba Mwenyezi Mungu ndo ananiongoza. Iko hivyo.
Noma sana. Bana, kwenye kaka zangu ama pita pita zangu, na hata kipindi kile nilivyokuwa nakwambia tuonane tufanye interview, nilikuwa nawaza ni kama hilo ndo lingekuwa swali la kwanza, kwa sababu nilikuwa excited kweli kweli. Nilisikia kuna collab yako na Rick Ross ambayo hii ngoma imeshaisha
Ulisikia kwa nani? Nimesema
kwenye vyanzo vyangu. Acha ambao umeisema, nimeona umeisema, lakini mimi nilikuwa naijua muda mrefu.
Okay.
Ulisema ukasema bado itakuja, lakini mimi nimeambiwa ngoma imeshaisha na nini. Jamaa ameshatia verse yake, ulipigia verse na nini, na producer mkali tu kutoka Bongo amefanya na wengine kule wamefanya.
Yeah. Ndio.
Unaweza ukazungumzia pia kuhusu hii na iko.
Yeah, kuna project ambayo nimefanya na Rick Ross, na ni moja kati ya project ambazo ni kubwa ambazo nimefanyaga, na nayo pia ilinijia. Yaani mimi ni mzee wa kujiwa.
Wakujiwa.
Yaani vinakujaga tu.
Yeah.
Ukimwamini Mungu Bwana, yaani unaweza ukakaa tu nyumbani uko home, kitu kinakuja.
Kinakuja tu.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ni project ambayo ni kubwa. Bado sina specifics za kusema tutaachia lini, lakini yes, project imeshaiva, imekamilika, tunasubiria kufanya video na I'm grateful to God.
So tuseme kipindi ambacho imekukutanisha na kile kipindi ambacho kupo unaona chupa za Belaire nyingi sana na nini.
Chupa za Belaire mimi nimekuwa nazo zamani sana, tangia naanza muziki.
So, yeah.
Sio kipindi hicho, lakini pia kinahusika kwa sababu ni brand ambao pia yeye Rick Ross anahusika sana nayo.
Yes. Oh yeah. Na ilivyotokea ndo, kwa sababu umesema hauwezi kusema inatoka lini, lakini ilivyotokea ilikuwaje, mlivyo link up mpaka ikatokea ilikuwaje?
Siwezi ya. Ilikuwa nzuri.
Wewe ndo ulimtafuta labda na nini ama ilikuwa?
Yaani sio nadhani yani tumekuwa tuna contact niseme, lakini eventually ndo kukawa kuna hiyo project tukasema why not.
Yes.
So ni management yake actually ndo ili reach out kwangu. So ni kitu kizuri ambacho let's see where it goes. Mi nakumbuka nikiwa niko high school nasikiliza nyimbo zake, alafu what's the irony, sasa hivi niko hapa nafanya kazi naye.
Yeah. Ina noma.
So it's a big deal kwangu. Ni project ambayo ninaichukulia, nime take to heart sana. So can't wait.
Situsubirishe sana sasa.
Let's cross our fingers.
Noma. Yeah, hongera sana na movement ni kubwa sana pia.
Asante.
Tusingeweza kumaliza hapa bila kuzungumzia tuzo za Afrima, umekuwa nominated.
Yeah.
Ukiangalia ulikuwa na kaukimya fulani, lakini still kazi zilikuwa zinazungumza, ndio maana pia umekuwa nominated tena.
Kabisa.
Kwako unaichukuliaje? Lakini pia unaweza kuzungumza na mashabiki kwa sababu pia bado kura zinapigwa.
Yeah. Ni jambo ambalo nalo lilikuwa like lilinijia.
Lilimenijia.
Yaani mimi ni mzee wa Wakujiwa.
Lejia. Yeah.
Nilikuwa nimechili tu nikaona natagiwa huko kwamba nimekuwa nominated kwenye Afrima.
Umekuwa nominated.
Kwa hiyo kama ungependa kunipigia kura nitashukuru sana. Unaenda Afrima, afrimama.com. Alafu utaenda kwenye category, utaingiza, nadhani kuna sehemu ya kuingiza email address yako, alafu unashuka kwenye category ya best rap, female rap act, na ukachagua jina langu pale, ukashuka chini tena kuenda ku click vote. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kuvote. Lakini ilikuwa kama surprise kwangu kwa sababu ni kweli sijaachia mziki muda mrefu, lakini one thing about mziki wangu ni kwamba ninafanyaga, yani mziki ninaofanya ni mziki unaoishi milele.
Oh, yeah.
Yani ni mziki ambao hata nikinyamaza sijanyamaza. Yani nipo naendelea kuishi.
Unaendelea kuishi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifurahisha kuona kwamba nakuwa appreciated kwenye kazi zangu ninazozifanya, and I'm grateful to God. Yeah.
Hongera sana. Kwenye tuzo hapo hapo nakumbuka conversation yangu mimi na wewe kipindi niko Moshi FM, ulikuwa umechaguliwa kwenye tuzo za hapa nyumbani Tanzania ukiwa mtoto wa kike ambaye uliingia kwenye nominations na majamaa kiume.
Yeah. Yeah.
Nikakuuliza imekuwaje ama unachukuliaje kuona tuzo zinakosa labda kipengele cha msanii bora wa hip hop wa kike, lakini kwenye Bongo Flava kwenye nini ipo imewekwa kwenye upande wa uimbaji, lakini kwenye upande wa hip hop haiwekwi.
Yeah. Yeah.
Tulizungumza vitu tofauti tofauti, ukaona ni kama yani
Ndio. Nilijivunia hicho kitu.
ulijivunia kwamba ni kitu kizuri kinakuonyesha kwamba kazi ambayo unafanya unaweza ukawekwa pia katikati ya wanaume, lakini ulitamani kuwa na kipengele pia cha wasanii wa kike.
Yeah. Ndio. Never. Hapana. Hapo utakuwa umesahau kidogo. Mi nilifurahi kwamba kipengele kilikosekana.
Yeah.
One, kwa nini? Hamna kitu ambacho huwa kinani disappoint mimi kama tukitengwa. Kwa sababu kazi nzuri ni kazi nzuri tu. Whether ameimba mwanamke, ameimba mwanaume, it doesn't matter. You know? Hakuna, mi hata kwenye categories nyingine, I would say tuende head to head. Kuna wanawake ambao ukiwaeka kwenye category moja na wanaume, hao wanaume hawa survive.
Yeah, umenikumbusha kitu uliniambia hata hapo ukiangalia kazi yangu na nini.
Yeah. Yani iko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yani mimi ninafurahi kwamba hicho kitengo kiliondolewa na natamani kiondolewe kwenye kila category.
Category. Ila tu ulisema, ulisisitiza watoto wa kike wasichukuliwe kama vipi, yani hiyo yeah.
Yes.
Hiyo ndo nilichanganya.
Nilisisitiza hivyo kwa sababu kuna kuaga kuna ile kuita, ukiona rapa ameingia hapa, akiingia hapa Fid Q, utasema bonge ya rapa sijui nini, unajua legend nini, ila akiingia, ngoja nichague rapa wa era ya Fid Q kwa heshima, akiingia hapa Sister P utasema rapa wa kike. Kwa nini? Ukiona daktari utamuita dokta. Ukimuona daktari wa kike utamuita dokta wa kike. Kwa nini? Kwa nini kuna hizo separation wakati wanachokifanya ni kile kile? Where is the borderline? Why?
Hiyo boundary hapo.
Kuna boundary ni ya nini? Kwa sababu mimi kuna wanaume kibao kwenye rap ambao wanajua hata wao wenyewe wakikaa hivi wakifunga macho wanajua hawawezi kunifikia. Kwa nini tunaseparatiwa? Mimi nataka nipambane nao.
Waekwe hapo head to head. Na hata upande mwingine tuseme itolewe hiyo.
Iondolewe kwenye kila category. Kuna ma R&B artists, bongo flavor artists ambao ni wa kike, lakini kuna wanaume ambao hawawagusi kwa sababu ya namna ambavyo ni wanaume. You know, mimi ningekuwa pata picha kama mimi ningekuwa mwanaume na game ambayo naicheza kwenye rap, ningekuwa nishapiga, nimepasua matawi sana, kwa sababu
Unadhani kuwa rapper wa kike kuna vitu ambavyo haujapewa hadhi yako?
yes, in many ways, in many, many ways, kwa sababu kuna ile ukishaonekana ni mwanamke unaonekana dhaifu, unaonekana kwamba we you'll come second after wale wa kiume wakishapita ndo utakuja wewe, you know? Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nikasema wanawake wanawekwa mstari wa nyuma Kwenye sanaa, lakini hasa hasa kwenye hip hop, kwa sababu hip hop inaonekana kama ni ya wanaume. Kwa hiyo sisi ndo tumekuja, inabidi tuforce tuonyeshe mi ni mwanamke na napiga makeup na navaa mini na navaa sivai kama kiume
Na nafanya fresh.
na nafanya kuliko hao wanaume, you know? So sio kwamba tunawashusha hadhi wanaume, no, lakini hizo dhana za kijamii za kushusha mtoto wa kike, we need to stop it. Tuweke value palipokuwa na value. We niambie msanii gani wa kiume ametoa nyimbo kama Blueprint? Nitajie mmoja.
Tarudi kule kwa ndugu yako Disaster.
Asante. Disaster ni mnoma sana.
Yes, ndio maana nasema tutarudi upande huo, lakini still anabaki Rosa Ree.
Yes. Yeah.
Yeah. Unajua kuna maswali mengine nikiuliza huku kuhusiana na maswali ya diss na nitarudia maswali na maeneo mengine. Natamani tu stick kwenye upande huu huu.
Wenzetu.
Tumalizie.
Yeah.
Kitu kingine ambacho tulikigusia hapo hapo nakukumbusha, natamani tuweke kwa sababu sio kitu ambacho kilienda na ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Ulizungumzia tuzo za hip hop. Yaani tuzo za hip hop kama hip hop zenyewe kujitegemea.
Okay.
Unahisi kuna namna ambavyo tunahitaji tuzo za hip hop kama ambavyo tunaonaga labda BET Hip Hop Awards na nini ambazo zisimame kama kibongo bongo sasa? Unadhani zinaweza kuleta kitu cha tofauti kwenye hip hop na heshima fulani labda hiyo ambayo unaiona kwamba kuna namna labda watoto wa kike wamewekwa nyuma na nini, labda itakuja kupitia tuzo za hip, yani ziwe za hip hop kama hip hop?
Yes. Ni jambo ambalo ni zuri na litaleta heshima sana kwenye upande wa hip hop, kwa sababu hip hop ni mziki ambao uko broad sana. Hip hop sio mziki ambao ni melody tu. Hip hop ni mziki ambao una lessons, ni mziki ambao una real talk, ni mziki ambao unakuza. Na uko kwa sababu ya hiyo kuwa broad, ningependa sana yani kuwe na hizo tuzo ambazo zinaletwa za hip hop. Zikae, iangaliwe lyricism, iangaliwe melody ambazo zinawekwa kwenye hip hop, iangaliwe messages ambazo zinawekwa kwenye hip hop, you know? So I would like kuona kitu kama hicho. It would be beautiful. Yeah.
Yeah, nimeona pia ni Azma Mponda pia alisema pamoja na Hip Hop Awards na nini. So unatamani ziwepo hizo kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Yes.
Noma sana. Kwa unazungumzia baba mimi na track yako ile ngoma umejiimbia wewe, Nguvu za Kiume. Kuna line fulani na nini. So ni kama kuna kitu fulani uko unakionyesha kwamba mimi naniona ni wa kike lakini mimi na hizo nguvu za kiume.
Mi nilivyoanza mziki, ngoma yangu ya kwanza One Time, chana za kiume ni ya juzi. One Time ilikuwa ni ina ukali sana kwa sababu niliambiwa sana kwamba siwezi kwa sababu mimi ni wa kike. Sana, yani reason being kitu ambacho siwezi kukibadilisha, you know? Nikawaza kwamba kuna watoto wa kike wangapi ambao wanalazimishwa kujikataa kama wanawake ili waweze kufit in kwenye game ya hip hop. Ikaniumiza, ndio maana nimeongea vitu vikali sana mule kwenye ile nyimbo. Lakini pia hata kwenye Nguvu za Kiume vivyo hivyo. Nilikuwa nishafanya vitu vingi sana kwenye hip hop, lakini bado kuna watu walikuwa wanakuja na kunisema kwamba mi bado ni mwanamke, we pisi tu, we sijui nini tu, mpeni mimba huyo atulie, sijui nini, kapata mtoto na bado sijatulia.
Yeah. Ndio ile pale nitafanya vibaya mbele ya wekezi.
Ndio imekuwa mbaya zaidi. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ile nyimbo ilikuwa ndio hivyo kwamba nilikuwa bado nina ile, yani niliendelea kufanya game lakini bado kulikuwa nilipata hasira kwamba oya vipi? Yeah, naweza nikawa nimevaa brazia lakini nikakalisha madume. Unajua? Kwa hiyo at the end of the day tukumbuke jamani, wanawake ndo wanaleta wanaume hapa duniani. Sijui mnaelewa?
Yeah, zile ziko hasira sana.
Yani mtoto wa kike anakuwaga amewekwa mstari wa nyuma wakati ndio mlango wa dunia nzima. Yani unajua Mungu ametuchagua kuweza kuleta binadamu, mapresidenti, making, yani wafalme wote wameletwa hapa na mwanamke.
Nakwambia mchezo na umada de midom fear dem.
Tukumbuke. Tukumbuke Kwamba hata hao wafalme na watu wakubwa sana kwenye jamii wakikaa na sisi ndani tunaita baby. Sijui mnaelewa? Yaani kana kama katoto.
Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo tukumbushane.
Yeah, mimi ni siwezi kumaliza kuzungumza na hii interview. Nakumbuka ulipata msiba.
Yeah.
Watu walitoa pole, lakini nakumbuka pia kwenye media sisi SnS tuliposti.
Yeah.
Kuna comment kama wenzako wasanii kama walikuacha hivi.
Mimi sinaga hayo mambo.
Mhm.
Mi kwanza sinaga marafiki.
Mhm.
Niwaambie ukweli leo. Mtu ukiona ana ukaribu na mimi ni kama ndugu yangu.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wachache ambao naweza nikawachagua nikasema fulani na fulani na fulani.
Mm.
Hawa ndo ndugu zangu ambao najua ni watu wangu wa karibu na hawakuniacha.
Mm.
Kwa hiyo I don't blame anybody.
Mm.
Nikasema kwamba lakini mtu fulani hakuposti. Mtu fulani haku.
Mm.
Kuna watu ambao hawakuposti lakini walikuja wakawa na mimi, wako moyoni sana.
Hakuja. Mm. Mm.
Umeona? Yaani sio kitu ambacho unajua, yani watu wamezoea lazima aone kitu mtandaoni ili aone kimetendeka.
Oh yeah.
Sasa mimi siishi maisha ya hivyo. Yaani mimi watu wakiendaga hivi mimi naenda hivi.
Unaenda hivi pembeni.
Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa na mimi, wanajijua na mimi nawajua na siwezi kusahau.
Mm.
I will never forget it. Hata kama na ni wasanii wengine, hata kama waliposti au hawakuposti, the fact that walikuja wakawa na mimi, hiyo ni everything kwangu.
Mm. Mm.
In fact, I prefer kwamba hawakuposti kwa sababu walinipa heshima ya kuweza ku mourn in peace.
Mm.
Umeona? So for me, I'm so at peace. Hakuna mtu ambaye, yani lawama ni mbaya sana. Ukiwa mtu wa lawama lawama, lakini fulani sijui nini.
Mm. Mm.
Kwanza yani hatuna ukaribu. Hata yeye mwenyewe akiwa anafanya vitu vyake siposti.
Oh yeah.
Unajua, kwa hiyo nitakuwa mtu ambaye ni wanahitaji hypocrite nikisema na mimi mbona hajaniposti.
Mm. Posti. Mm.
Unajua, usio mtu wa lawama. Sisi hatunaga ukaribu, ni hivyo.
Mm.
Wale ambao nina ukaribu nao wote walikuja.
Yeah.
Na kuna wengine ambao waliongezeka ambao in fact sasa hivi wamekuwa ni watu wangu.
Bana.
Nikiwaangalia nasema kweli yule mtu ana utu. You know?
Yeah.
So that's, namshukuru Mungu kwa hilo.
Unamshukuru Mungu. Na wanasema kwamba tunaweza tukajifunza kwenye changamoto fulani au kwenye tatizo fulani likitukuta, umenielewa?
Yes, yes.
Kuna funzo umelipata pia.
Sana. Hamna kitu cha msingi kama kuwepo hapo kwa ajili ya mtu akiwa amefiwa.
Mm.
Unaweza ukaona hata kama haujafanya chochote, uwepo wako tu.
Mm.
Sio hela, sizungumzii hela, sizungumzii lazima kama wanasafirisha uende.
Yeah. Mm-hmm.
Nazungumza kwamba wewe uwepo wako, kumshika mkono, kumkumbatia, kumwambia pole ni kubwa sana mno.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimejifunza na ni kitu ambacho namuomba Mungu anipe nguvu ya kuweza kuwepo hapo kwa ajili ya wenzangu pia.
Yeah. Yeah. Kwenye picha ambazo ulikuwa una share bond, unajua mtoto wa kike na baba ni kubwa na nini, na vile ambavyo ulikuwa unaandika, nilikuwa na I feel hata nilikuwa nikisoma zile ujumbe zako kupeleka YouTube kuwapa taarifa watu na nini, ni kitu ambacho kilikuwa kinashika. Unajua huwezi kusema eti najua kuna gap kubwa sana kwa upande wa mzazi kama hivyo. Juzi nilikuwa tuko kwenye jambo la Sugu, akawa anazungumza namna ambavyo yeye majina ya biashara zake ameita jina la mama yake. Umeona eh? Ameapa majina ya mama yake na vitu kama hivyo. So ni natamani, na akawa anazungumza namna ambavyo mama yake alikuwa na mchango kwamba kipindi anaanza yeye muziki walikuwa wenzake walikatazwa na wazazi wao wasifanye muziki, si ndio? Acheni, yeye akafanya, mwisho wa siku ile muziki umeleta hivi vitu vingine, na anaamua kumpraise mama yake. Natamani kupata kitu kidogo ambacho sijawahi kusikia kutoka kwako. Vipi mzee na muziki na namna ambavyo pia alikusupport, na alama gani unatamani ije isimame kwa ajili ya muziki?
Mi mzee wangu nilipoanza muziki ya kusupport.
Mhm.
Nikiwa mdogo zile nilivyokuwa naimba imba, kwa sababu mimi nilianza nikiwa naimba imba nyumbani nini. Ilikuwa haina shida sana kwa sababu kwanza ukiangalia mimi ni wa mwisho kwetu.
Mm.
Kwa Kwa hiyo nilikuwa na kafeva fulani na mzee alikuwa ananiita Lasti.
Mm. Eh.
Kwa hiyo alikuwa ananifeva sana, yani nilikuwa nikienda nikimwambia baba nataka kitu fulani, ananiambia umepata.
Mm. Mm. Last year amepata.
Afu Lasti umepata.
Yeah.
Kwa hiyo wenzangu pia walikuwa wakitaka vitu, kama nataka kula chips leo, kamwambia mzee.
Kamwambie mzee wewe ndo uenda ile.
Umeona? Kwa hiyo yani, lakini nilivyoanza kufanya mziki aliona kama ni uhuni, kwa sababu pia nilikuwa nimenyoa nini, unajua matatu nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mzazi, kwa hiyo naelewa kwa nini aliona vile.
Mm.
Pia na mamangu pia kuna vitu fulani alikuwa ananisupport sana, lakini kuna vitu fulani fulani alikuwa akiona anasema hapo hapana.
Mm. Hapana.
Ila nikawa nasihi sana, wasihi nieleweni tu, natafuta brand nini, unajua.
Ndi. Eh.
Kwa hiyo at the end of the day nilivyoanza kufanya professionally, yani wakaanza kuona matunda yake.
Mm.
Mzee akaanza kuniona kwenye magazeti, akaanza kuniona kwenye ma TV.
Mm. Mm.
Hey! Rosa Ree!
Mm.
Ha, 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 ha. Unajua, anaenjoy sasa, anapiga simu.
Eh. Hiyo,
Nimekutana hapa na watu wananiambia unapiga ile.
Eh, ah.
Alikuwa anapenda kufanya hivyo.
Ile ah.
Ati, Kwa hiyo akaanza kuona matunda yake, nikipata kitu namtumia, kwa hiyo anaona kwamba kumbe nafanya kitu ambacho ni serious.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yeah, at the end of the day najua kwamba anaendelea kuishi ndani yetu pia, kwa sababu hata sometime tukiwa na dada zangu tukitazamana au kaka zetu tukitazamana, tunamuona namna ambavyo yani tumefanana naye.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingine hata vitabia fulani, alivyokuwa anacheka au alivyokuwa akicheka tunamuona Regina akicheka tunamuona, kwa sababu ana meno kama ya mzee.
Yeah. Mm. Mimi na baba.
Umeona alivyokuwa akimind, mimi na mind kama mzee.
Ni kama
Umeona? Kwa hiyo hivyo yani tunamshukuru Mungu kwamba alama yake haijaondoka, imebaki na sisi.
Mm. Mm. Kuna kitu chochote labda kupitia muziki na nini unatamani ukiweke kuhusu mzee labda na vitu kama hivyo?
Mzee alivyofariki nilitamani kuandika nyimbo,
Mm.
na nilianza kuandika beti la kwanza nini, ila alikufika mwisho kwa sababu nilikuwa na maumivu makali sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikiacha kwanza ili moyo wangu uweze kupona. Unajua sometimes ukiwa unapitia hicho kitu inakuwa ni vigumu kuweka kwenye maneno.
Mm.
Unapitia kihisia kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo niliacha ili siku moja najua labda nitapona vya kutosha kuweza kuandika kitu.
Cool. Okay, na maswali matatu ya mwisho. Hatutauliza tena mengine, tumezungumza vitu vingi.
Hamna shida, hamna shida.
Tuna na swali la biashara kuhusiana na Mkaskazini. T-shirt nimeona uko nazo, t-shirt kali sana.
Ndio, ndio.
Napenda hiyo hapo.
Yeah.
Clock Tower naiona hapo, Kilimanjaro hii hapo.
Umeona?
Naona pale Mwenge pale, so inanikumbusha harakati za huko.
Mwenge.
Hii hapa Moshi pale Clock Tower, ile pale Asiri, Mlima Kilimanjaro, Mkaskazini, brand kubwa hii hapo.
Kabisa. Kabisa.
Tunapata t-shirt labda pullover na nini, kofia.
Yes. T-shirt zinapatikana, pullover zinakuja pia, kofia zinakuja, yani ni mbaya yenyewe. Yani mpaka zile bendera zinapatikana, zote zinapatikana.
Yeah.
Ili uweze kupata, tawatajia namba hapo.
Mhm. Ndio.
Namba ni 0787 24 66 05.
Mm. Mhm.
Nirudie.
Rudia.
0787 24 66 05. Unaweza kujipatia t-shirt kali kama hii kwa bei ya shilingi 30,000 tu.
Oh yeah.
Yes, zinakuja pia zile bendera pia nitawapa bei zake, nitakuwa nazipost.
Basi mimi nitachukua hapa hapa, si una hapa kwenye gari.
Hapa hapa. Nitamtuma ndugu yangu hapa atakuletea.
Basi takupa hiyo ni pato ya Mkaskazini.
Asante sana. Haya. Asante.
Ina maana hii ni biashara tayari umeianzisha na tutegemea sasa labda brand ya Mkaskazini,
Kabisa. Itakuwa kubwa zaidi, yes.
duka maybe baadaye manini.
Yaani wewe nimekuona ni mtu fulani unaona future. Kwa hiyo yes, mtaweza kuzipata.
Kwa hiyo
Yes. Tutakuwa duka litakuwepo pia, na ni kitu ambacho nilikuwa nimeplan kuwaambia watu baadaye, na nimepanga for months. Lakini hizi merchandise zitakuwepo, kofia zitakuwepo, lakini pia vitu vingine vingi, kutakuwa na products nyingine nyingi ambazo tutawaletea.
Oh, yeah. Yeah, swali jingine exclusive kabisa, shukran.
Hiyo ni exclusive kabisa.
Na Rosa Ree aliua battle ya watoto wa kike iliyokuwepo. One of your interview umesema kwamba hata wakati unakuja uliambiwa mchane Chemical, Chemical watu wa moto ile nini.
Ndio.
Nimpenda, lakini kuna engo ambayo ilikuja, kuna kipindi fulani hivi wewe na Frida mlikuwa mnasemwa.
Yeah.
Hata wakati nimekaa na Frida nimezungumza pia, akawa anazungumza namna ukaribu wenu ulivyo na nini, so hamkutaka kutegemea ili kwamba kusigana, Kiswahili pata kusigana kwamba ndio huo.
Yeah. Yeah. Kati ya watu ambao pia walinisupport kipindi baba amefariki pia ni Frida. Yeah, na ni watu, unajua watu wanakuwaga na dhana zao mtandaoni ambazo wanaweza wakawapambanisha, yani mpaka nyewe wenyewe sometime muamini. Umeelewa? Yaani mtu ana comment tu, ameamua tu huko. Na mimi nimevaa jukumu la kwamba female rapper yoyote akitokea atakompariwa na Rosa Ree. Yaani ni kitu ambacho nimeshazoea for now. Yaani by now nimeshazoea. Lakini mimi ni mtu niko mstari wa mbele kuwakumbusha wasanii kwamba sio lazima tu battle, sio lazima tu fight, tuuane huko. Unajua keki ni kubwa kwa ajili ya sisi sote. Yaani mimi napata, yule anapata, kila mtu anapata, na riski haipangi mtu, riski anapanga Mwenyezi Mungu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo yeah.
So kwa sababu zile ngoma ambazo mlitoa pamoja, kwa mfano Threesome pale, mlichapa wewe Chemical pamoja na Frida, sasa hawa tutakaa pamoja tena hatuwezi kuwapambanisha.
Ndio. Yeah. Hey, safi sana.
So kwa hiyo tunasema ni kweli Rosa Ree alivunja hizo bato na
Kata mizizi. Always. Yani mi tangia day one sijawahi kufagilia battles za kubattle hivyo. Yani sioni kama ina manufaa. Tunafanya vitu vikubwa zaidi tukicome together kuliko tukionyesha utengano. Kwa hiyo yeah, for me I can say kwamba yeah, niondoa mizizi kabisa.
Ulivunja Oh, yeah.
Yeah.
Nimesema hivi matatu la kwanza, la pili hilo, la tatu lilikuwepo, lakini acha nirukie kwenye kingine. Hii ni pete ya nanili ya kuvalishwa ya upenzi.
Ruka kwenye nyingine.
Ah, no.
Rukia nyingine.
Ah, no. So mbaya unajua eh?
Sio mbaya. Sio mbaya tusipozungumzia.
So mbaya so mbaya kwa sababu
Jikumbushe hiyo swali nyingine. Bora hiyo.
bora hiyo
Bora hiyo swali nyingine ambayo umesahau.
sijaisahau.
Jikumbushie hiyo.
I say, kwa hiyo
Jamaa uko focused.
Nimefocus bana, mimi nimeona hizo zinakuwa pete za uchumba.
Kumbe. Ala.
Unajua ilikopo ndo hiyo hiyo, lakini nitailetaje? Unajua nimeileta kama na
Hakuna. Kuna swali nyingine uliza iko hapo.
Okay. By the way, swali jingine ni kuhusiana na miaka yako 10 ya, kwa sababu tumezungumza hapa almost tunasema miaka 10 nakamilika ama imeshakamilika.
Yeah.
Kuna siku ulisema ulichojifunza kwenye, japo nitarudi huku, ulisema ulichojifunza kwenye huko kwenye hiyo tukio tunamaliza tunaondoka.
Wapi huko? Kwenye nini hapo?
Kwa sababu swali ndio lilikuwa hili.
Sirudi, wewe kaa humo kwenye miaka 10.
Unajua wakati ni ile swali hiyo nilikuwa nimestick nayo saa nyingi. Sasa wakati nataka kuendelea kushika hivi ndo nikakumbuka nikasema before that. Sawa. Una miaka yako 10 kwenye game.
Yeah.
Tukiangalia kama hip hop nasema ni juzi kati hapo kwa inaadhimishwa miaka kama 53 hivi, umeona eh?
Yeah.
Nilipenda pia ulimzungumzia Fid Q kama msanii wako wa hip hop ambao unamkubali sana, mshafanya ngoma na nini na nini.
Sana.
Ila kwenye moja kati ya interview yako ulisema mziki umekufundisha kwamba watu waone vitu ambavyo ni wrong.
Kivipi?
Yaani watu waone zile labda let's say kubrag nini, show off na nini, lakini ni tofauti na vile ambavyo iko kwenye muziki. Kila mtu ana funzo lake. Tuliona Vanessa alisema ameona kuna uchawi, kuna nini, kuna vitu vya kishetani na nini, lakini wewe umeona kama kuna vitu wrong. Kwa nini unadhani kama mziki umewapa nafasi watu wa kuona vitu wrong na si vitu halisia? Na kuna wasanii kama nyinyi ambao mna present uhalisia.
Nadhani dunia ya sasa ya utandawazi na nini, fake life imekuwa yani iko praised, iko yani inaonekana ndio amazing kuliko real life. Kwa hiyo ukikuta kama mtu kama mimi ambaye naimba reality ya maisha, sometime mtu atasikiliza nini, atatega sikio aseme ah, hiyo ni kali, lakini watu hawapendi kuambiwa ukweli. Mtu bora umdanganye nini umjaze, kuliko umwambie ukweli aende ajitathmini abadilishe maisha yake, kwa sababu jukumu la kubadilisha maisha ni kubwa sana. Na mziki wa hip hop una push mtu abadilishe maisha yake, kwa sababu unamchana. Yani mi ningekuja hapa nikuchane kama labda we mwanangu, una tabia fulani ambayo sio, nitajikuta nakwambia Sadie, ile 1 2 3 sio, yani inabidi ukae, uende hivi ukae sawa nini, na mimi mwenyewe nitakusupport nini, kwa sababu hivyo ndio hip hop ilivyo. Lakini ukiangalia labda mtu mwingine ambaye ajali kama, yani yeye hajali kama utaenda hivi utaenda, utajua mwenyewe, ila akija hapa akikujaza, oya we noma, utamnunulia bia 2, anakuja anakujaza, ah we noma sana sijui nini nini, unaona ja kwenye mfumo, unamnunulia bia zake 2, umeenjoy zaidi yule alivyokujaza.
Lakini kuna vitu vya msingi hujapata.
Ukamwacha huyu ambaye amekuchana ukweli, ambaye angekujaza zaidi kwenye moyo wako na uweze kuwa na maisha mazuri zaidi. So for me, napenda kuwakumbusha wasanii kwamba sisi ni walimu. Yaani sisi tuna wafuasi. Ukisema followers, followers inamaanisha una wafuasi.
Na wafuasi.
Wanafuata kitu gani? Unajua, wanafuata lifestyle yako, wanafuata ideas zako, wanafuata unavyoongea. Mimi nilivyotoka tu watu walinyoa ile style.
Yeah, real.
Hey, watu walitoa ulimi
Hii ya hivi tena chuga.
sana, yani sana, you know?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo yani hata tukitoa ulimi na tukinyoa, najiuliza nitakuingizia kitu gani ambacho ni positive, ambacho hata tunapotoa ulimi na kunyoa unabaki nacho kiweze kukujaza, kukuendeleza kwenye maisha yako. So for me ndo hicho kitu ambacho nimegundua kwamba dunia sasa hivi inataka fake life, inataka fake lifestyles nini, kila yani watu wanakuwa wanaenda kwenye maphotoshoot huko, alafu mwisho wa siku mtu hana pa kukaa, hana hata pango. Unajua, wasanii wanakuja hapa, tusiwachane tuwaambie oya, mi kwanza niwajaze, niwaambie tu guys, kama wewe ni msanii na unakuja ukitengeneza hela yako, invest. Invest, kwa sababu you never know tomorrow. Huwezi kujua leo unacho, kesho hauna.
Kabisa.
You know, at the end of the day utamlilia nani? Alafu tunakuwa watu wazima, mjue tuacha urithi gani?
Jinsi gani? Na kwenye hii miaka 10, kitu kwa sababu tunazungumza ukipata kitu uwekeze na nini. Kwenye hii miaka 10 Rosa Ree, labda unajua so mtu ambaye unapendaga labda kusema bana mimi namiliki kitu hichi, utaimba masukuma ndinga manini, lakini wewe hujauonyesha, lakini kuna achievement umezipata kwenye hii miaka 10, labda lijumba, gari, nini.
Nyingi nyingi nyingi, siwezi kuzitaja kwa sababu sio kama ulivyosema, sio lifestyle yangu, lakini ndio kuna vitu vingi ambavyo nimevipata, kuna biashara nyingi ambazo nimezifanya kupitia chanzo cha my source ikiwa ni muziki.
Aha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kwenye miaka yangu 10 alinipa hekima ya kuweza kujua kwamba you know what, na pia nilikuwa nimezungukwa na watu ambao wana upeo na akili. You know, mimi management yangu na watu ambao wamenizunguka sio wengi, lakini ni watu ambao wako vizuri.
Yeah.
Jitahidi kujizunguka, yani kuzungukwa na watu ambao ni wako vizuri in the head.
Na so kuna umesema kuna biashara nyingi, nyumba,
Zipo Zipo.
magari.
Gari ninayo moja tu.
Una gari moja aina gani?
Moja tu, haijalishi. Imenifikisha hapa. Si nimefika.
Na hapo hapo kwenye hii miaka 10 ni msanii gani aidha yuko kwenye hip hop ama anaimba Nani ambaye hujafanya naye ngoma na unatamani kabisa ufanye naye ngoma, sema hii nikifanya naye?
Wapo wengi. Siwezi kuchagua mmoja.
Basi nipe watano.
Na wengine nishafanya nao sasa.
Ambao
Kwa hiyo nitakuwa navunja surprise.
no, wale ambao hujafanya nao kwamba mtu fulani hivyo.
Lakini kiukweli kuna wasanii wengi ambao nawakubali. Nitasema ambao nina plan kufanya nao kazi.
Sawa.
Sawa. Nataka nifanye kazi na kwanza namkubali sana Mbosso. Mbosso ni msanii ambaye ni mzuri sana. Yaani anaijua sanaa. Ukiangalia hata uandishi wake, namna ambavyo ana deliver, yani anaijua sanaa, you know?
Na mshafanya conversation nini?
Bado sija reach out.
Oh.
Nani Sarafina pia namkubali, Fina alibadilisha jina.
Fina swaga kidogo nini?
Fina pia namkubali sana. Ana juhudi ambao ni proper sana kwenye kazi ambazo anazifanya. Mi napenda kuona mwanamke ambaye anafanya alafu anafanya kweli. Unajua inanisaidia kwenye ile dhana ya kuondoa zile dhana za jamii ambazo wanawake hawawezi.
Yeah.
Inanipa moyo kwamba yes, you know there's women who are out there and are doing it. So yeah, yeye tumewahi kuzungumza. I think bado to execution.
Bado tukufanya dude sasa.
Kuna
Na nini sasa kinachelewesha hapa na link fresh?
maisha yanakuwa hivi hivi, mnajua kwamba maisha yetu sio mziki tu.
Yeah, vichwa mengine.
Oya, tuna maisha mengine. Mi ukinisikia nimenyamaza, naye maisha mengine ambayo nafanya katika maisha yangu ili maisha yae.
Yeah. Yeah, and.
Mi sio rapa tu, mi ni Mama J, mi ni mtoto wa mama yangu, mimi ni dada ya mtu, ndugu ya mtu, unaelewa?
Yeah.
Mimi ni mama wa jamii yangu. Kwa hiyo yani kuna vitu vingine tunakaa tuko kimya, watu wanasema umejificha sana au uko sometimes sio siri, ni kwamba sisi ni private people.
Oh yeah.
Yeah, so
Ko Fina Mbosso.
yeah, umesema wangapi?
Hata watano.
Watano. Joh Makini. Joh Makini nataka nifanye naye kazi sana. Hatujawahi kufanya kazi na ni kakaangu yani kabisa, unajua?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nayo ni ya kuiangalia.
Lakini mnazungumza na nini, ni kuingia tu studio.
Of course, yeah. Yani Joe ni kati ya my big, big brothers, yani sana.
Oh yeah.
Mtu mwingine ambaye nataka nifanye naye kazi ambaye yani hatujawahi kuchuja kazi zote ambazo tunafanyaga ni noma, ni Jinako.
Jinako, yeah.
Jinako yani ni always yani.
Noma. Anabadilika.
Yeah, yuko versatile, anajua, yani anajua sana.
Sana.
Nani mwingine? Mimi nijaze hiyo gap. Brian nikumbushe. Nani mwingine namkubali sana? Msanii.
Mstari
Unaona alikuwa asikilizi, nimeshamtaja.
Mbosso mjana.
Namtaja sana.
Oh yeah.
Nani mwingine? Wanne hao. Bado mmoja atoke kwenye wapi? Kwenye hip hop au
Hata Bongo Flavor huko kwenye eti kwenye uimbaji huko.
kwenye uimbaji?
Umeshamtaja Fina, umemtaja Mbosso.
Na nani? Unajua kuna watu wengine unaweza ukakaa ukahisi kama hivi fulani anaweza akaimba na fulani. Kuna collab ambayo naiwazaga ambao natamanigi niweze kuifanya. Na nadhani inaweza ikawa ni inashangaza na ni wow, you know, different kind of life, nani, kind of genre.
Yeah, tofauti kabisa.
Naweza nikataka kufanya na mama yangu Khadija Kopa.
Khadija Kopa.
Yes. Yaani unajua uimbaji wake ule, yani hivyo, naweza nikatamani kufanya kitu na yeye. Yeah. So
Bana, noma sana. Na kwenye hii miaka 10 umeshawahi kubaniwa?
kubaniwa?
Kwa sababu wasanii wengi wanaambia bana, mimi wakati kuna kipindi shataka kubaniwa, kushushwa, kufanyaje. Rosa Ree ameshawahi kubaniwa?
Of course, yeah, inatokea. Lakini mimi kila kitu ambacho kinatokeaga naona kama ni positive. Yaani mimi hakuna kitu ambacho mtu anaweza kafanya ambacho nikaona kama ni Amenibania, amefanya nini, kwa sababu yeye sio Mungu.
Oh, yeah.
Unajua hata hiyo kubana ni Mungu ndo amekuwezesha kuweza kubana.
Kuibana. Lakini ilishatokea kabisa.
Kwa of course sana, sio mara moja, lakini yani najionaga kama kuna sababu kwa nini huyo mtu amewezeshwa kubana. Unaelewa? It means kwamba kuna kitu mi natakiwa nijifunze kutokana na hicho kitu, na nakutaga ninajifunza hicho kitu ili niweze kuingia kwenye season ya maisha yangu ambayo itanijenga zaidi. Kwa hiyo hamna kitu ambacho mimi kwangu mwanadamu anaweza akakifanya nikaona
Okay, sorry kidogo hapo hapo. Ilikuwa ni kwenye radio, kwenye studio, kwenye nini?
siwezi kutaja kwa sababu tunaipa airtime sasa.
No.
Lakini ni kwenye vitu vingi, kwenye shows, kwenye hivyo radios nini, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokeaga, lakini it doesn't, hainipunguzi.
Na uliipuka vipi?
It does not unRosa Ree me.
Yeah.
Sasa hivi nina huo msemo, mtu anaweza akaniambia afu wewe Rosa Ree, it does not unRosa Ree me.
Haiku Rosary. Nazarene.
I am me.
Noma. Bana, kwa hiyo sasa hivi taken tayari kuna mtu ambaye uko naye kwenye uchumba ninyi wake kwa sababu ya ana pete Rosa Ree pale.
Mbona hivi jamani?
Tunamaliza, tunamaliza, tunaondoka hivyo. Tunaondoka.
Tunaondoka. Kipindi kimekuwa ni kizuri, tumekuwa na mwanangu Sadi, na ameweza kuzungumza mengi mengi ambao kwenye kipindi kijacho tuna imani kwamba tutafanya vizuri zaidi.
Tunaondoka. Vipi kuhusu pete ndugu mwandishi?
Sisi sio masonara, kwa hiyo hatuwezi kuzungumza sana kuhusiana na hicho.
So, lakini mimi nimefurahi na maana sasa hivi tayari uko kwenye relationship. Ni kitu tunaweza tukazungumza.
Relationships are good. Na mahusiano mengi.
Ya kimapenzi.
Na mahusiano yani na upendo mwingi sana kwenye mahusiano yangu na Yesu. Na Mungu.
Sio mbaya pia kama bana sasa hivi mimi hivi si hujamuonyesha uzuri, hujamuonyesha lakini nipo.
Naye mtu wangu, namshukuru Mungu. Yeah.
So labda ukishafikaga kipindi cha pete hivi na maana ndoa inakuwa karibu.
Grateful. Sasa nani kwani kipindi cha pete nani kazungumzia?
Bana. So mimi nimefurahi bana. Hongera na karibu sana.
Asante sana.
Bana, noma sana, tumezungumza vitu vingi mimi na Rosa Ree. Hii hapo Mkaskazini, nenda kaifate kwenye digital platform mbalimbali kaiangalia, lakini pia kuna brand hapo Mkaskazini, ma t-shirt manini. So it's officially tayari tuna brand mpya mjini, so inabidi uweze kuichakarikia kweli kweli. Lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Check me pia Instagram kwa jina la SadiTZ_official, Rosa Ree, kamfollow kwenye page zake zote na mambo yataendelea kuwa vizuri zaidi na zaidi. Nyuma ya kamera amesimama Mark Wiz, mimi naitwa Sadi TZ. I.